Kumbe ili kusudi tupate heshima na heshima, ni lazima tuokoe na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi tukapata heshima na heshima wakati hatujaokoa wengine. Napenda sana mtu fulani kwenye Biblia anaitwa tajiri. Pale habari za tajiri na Lazaro. Ile habari ya tajiri na Lazaro ukiichukua na ukaiweka katika akili, unaona tajiri hapendi ndugu zake wakaenda kule aliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema Ibrahimu, ninamuomba huyo jamaa ambaye ni Lazaro aende duniani, aende kawaambie watu wale ndugu zangu wasije wakayatenda kama nilivyokuwa nayatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake huyu tajiri yupo kule anapata mateso, ila hapendi ndugu zake wengine wakaenda kupokea mateso. Unapenda ndugu zako wengine waende kupokea mateso huku umeokolewa? Unapenda? Sasa kama upendi, jukumu lako inatakiwa uchukue jukumu kama la tajiri. Tajiri akafikiria akaona, hapa zimenicheza, inatakiwa sasa hivi nivute watu wengine waende wageuke kule, waende kwa Yesu, wasiende huku niliko. Ndio maana kaingia kusema kuwa waende wakamwambia baba yangu aokoke, waende wakamwambia dada yangu aokoke, waende wakamwambia mtoto wangu aokoke. Tajiri ya kupenda naye watu waende kule aliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake kama nimeokolewa na nina kipawa cha Mungu, inatakiwa nichukue jukumu la kumwambia mdogo twende, ndugu twende, jamaa twende, rafiki twende, kijana twende. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna kibali. Yesu anabadilisha. Nikimwambia hayo, naingia mimi mwenyewe kwenye vitendo, kwenye kumtendea. Nikisema kwa Yesu kuna upendo, si watu walio kanisani kuna upendo. Naanza mimi mwenyewe kumtendea upendo ili kusudi ajue kweli kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana watu wengi waliokoka, walipoambiwa kwa Yesu kuna upendo, alafu walipofika kanisani wakuta kwa Yesu hakuna upendo. Wakuta watu ambao wako nyumbani mwa Mungu hawana upendo, wakaamua kuacha. Naanza mimi mwenyewe niliyemhubiria injili ya kwamba kwa Yesu kuna upendo. Naanza kumuonesha tendo la upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manake kama jukumu letu ni kuwaokoa watu, haitakiwi tukae katika hali ya kizembe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio saa ya kukaa kizembe. Yaani kama utakaa kizembe, sijui jehanamu yako, sijui jehanamu vipi utakavyoenda. Kwa sababu usiku umeendelea sana. Sijui vipi utakavyoenda huko jehanamu. Kama utakaa kizembe sasa hivi, usitumike mbele za Mungu, kakaa kwenye kutumikiwa. Wakakuita tu umeokoka, wakasema tu wanasali, lakini hujatumika, hujawaleta watu kwa Yesu. Hukumu yako ni kubwa sana. Utahukumiwa vibaya, utahukumiwa katika hali ya haki, haujawaleta watu kwa Yesu. Atakwambia, atasemaje? Atasema wewe Mungu wewe, yaani kwamba kusoma maandiko, mbona Petro nilivyomwokoa? Petro hakukaa tu kwenye kanisa la Yerusalemu, alienda kwenda kuhubiri Injili. Filipo nilipomwokoa akaenda hata mahali pengine akahubiri Injili Samaria, watu wakaokoka. Akaenda Tarso, watu wakaokoka. Hakukaa tu Yerusalemu, ilimbidi aende akatumike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jukumu letu ni kutumika. Sasa hivi ni saa ya kumtumikia Mungu. Sasa hivi ni wakati wa kumtumikia Mungu. Tu mashahidi, usisome tu neno la kusema sisi tu mashahidi. Ushahidi umemsaidia nani? Wakati mwingine tutahukumiwa kwa neno, kwa sababu tunasema tu mashahidi, tumeokolewa kwa neno la Kristo, tumeokolewa kwa neno la Kristo. Mbona matendo ya Kristo hayaonekani? Yesu Kristo alipookolewa akabatizwa, Roho Mtakatifu akathibitisha ya kuwa huyo ameokoka na huyu ni mwana wangu pekee. Basi akaingia kuchukua jukumu la kwenda kuokoa na wengine. Akasema, Petro, njoo. Wewe ni mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Yakobo, njoo. Na wewe Yohana, njoo. Mtakuwa watu wenye kuokoa watu wengine. Ndio maana ukisoma maandiko pale mbele, waliingia katika hali ya kumtumikia Mungu kwa moyo mkuu, wakijua kuwa wamepewa jukumu la kuokoa watu wengine, na Mungu na Yesu akawapendelea, akawapa neema, wakaitwa kikundi, kikundi kikaitwa Koine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikundi cha hawa majamaa, Petro, Yohana na Yakobo nduguye Yohana, wakapewa kikundi kinaitwa Boanerges, wana wa ngurumo.